الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Leo hapa kwa bahati nzuri amekuja mtoto wetu huyu, mtoto tu kinasaba, lakini yeye aalamu minni. Nikitumia jina nyingine anaweza akasema sio, yeye ni mtambuzi kuliko mimi, na daraja yake ajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Said Abdullah huyu bin Said Ali bin Said Abdullah Sheikh Abubakar bin Salim, yeye ana haki kusomesha hapa na ana nafasi nzuri zaidi kuliko mimi katika elimu, akaye asomeshe, lakini kataadhari sema sikujiandaa, hii maneno mengine ya Kiswahili ni tabu, kanitolea udhuru nyingi, lakini kishaye kusomesha hapa, sio kama hajawahi kusomesha, kishaye kusomesha darasa zetu za siku za kula mchana, lakini bado niko katika kumbembeleza bembeleza, na yeye bado yuko katika kudekadeka. Unajua ni kwamba wazee wacha dekedeke hivi hivi na mimi sikubali, lakini yeye ana haki ya kusomesha, ana uwezo wa kusomesha. Haya, labda ombeni Mungu, labda tutampata siku yoyote katika siku mbili tatu hizi, alafu mtajua tena, mkimsikia mtajua tena, yale aliyosema ndio au sio. Babu, tunaendelea na Al-Adhkari, kitabu cha Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika mlango babun fi masaila tatafarra'u ala salam, mlango katika masala ambayo inatoka ndani yake tatafarra'u kama kutoka matawi. Kule Lamu asema kutoka matandu, matandu ni matawi. Sisi tandu ndio ule mdudu ule umo 44 ile tandu au tawi kule tatandu, sisi hapa tawi tawi. Basi kutoka matawi ala salamu, juu ya masala hii ya kutoa salamu. Masala tu nasema haya ni masala. Qala Abu Sa'd al-Mutawalli, amesema huyu Abu Sa'd al-Mutawalli rahmatullahi alayhi, at-tahiyatu inda al-khuruji min al-hammami, maamkizi wakati wa kutoka kwenye hammam. Hammamu si choo, yale hamamu yani kama ile kubaba kwetu hapa hamamuni, yani hamamu yale kuingia mtu kunakuwa kuna hodhi la maji ya moto na maji ya baridi, sababu kwa ajili ya kutoa nongo, kutoa uchafu katika mwili wake mtu. Wengine hupatikana na kukandwa kandwa, maadamu hafanyiki maasia, Uislamu umejawizisha mambo hayo yanakubalika. Sasa anataja Sheikh hapa huyu Abu Sa'd al-Mutawalli rahimahullah, at-tahiyatu inda al-khuruj min al-hammami, maamkizi wakati kutoka kwenye hamamu, bi an yuqala lahu, pakasema kuambiwa mtu, taba hammamuka, imetengea hamamu yako, imekuwa nzuri au iwe nzuri hamamu yako, kwenda kujinadhifisha. Anasema la asla laha, maamkizi haya hayana asili, hayatokani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin, lakini ruya, imepokewa anna Aliyan radhiyallahu anhu, nani Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib, qala, amesema karramallahu wajhahu wa radiya anhu, qala lirajulin, amemwambia mtu, alisema kumwambia mtu, kharaja min alhammam, yule mtu ametoka kwenye hammam, mwambia taharta fala najusta, taharta fala najusta, kama alivyosema muda na sherehe namna alivyosoma neno. Qultu, mimi nimesema, Al-Imam Nawawi anasema Hadha almahallu, mahala hapa, lam yasiha fihi shay'un, hakujasihi kitu, hakusema maneno haya Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Haya maneno haya, hii riwaya inasema haijasihi kitu Imam Nawawi anasema walau qala insanun li sahibihi ala sabili almawaddati walmualafa wastijlabil wuddi, lao alisema mtu kumwambia mwenzake, kumwambia sahibu yake, ala sabili almawadda, kwa njia tu ya mapenzi, walmualafa, na kuzoeana, ili wawe pamoja zaidi, ile udugu kuzoeana kwao, wastijlabil wuddi, na kwa ajili ya kutaka kuvuta mapenzi, mwambia tu maneno kutaka kumfurahisha mwenziwe. Akamwambia vipi? Adama Allahu laka naima, adumishe Mwenyezi Mungu kwako neema hizo, maana starehe. Wa nahwa dhalika, na mfano hayo, min adduai, katika dua, fala ba'sa, hakuna ubaya. Adama Allahu laka naima wa nahwa dhalika, na mfano hivyo, min adduai, katika dua, fala ba'sa, hakuna ubaya. Arabu waambizana wakati mwingine, hafidhaka Allah, Allah yu'tika al-afia, inshallah bisiha wal afia. Wala maneno mengi wala. Ikiwa anakusudia dua basi hakuna ubaya kumwambia. Mfano maneno kama anasema qawluhu taharta fala najusta, ay hasalat laka tahara, imepatikana kwako tahara alhisiya, tahara ya dhahiri. Fala waqa'a bika an-najasatu hisiyatu wala al-ma'nawiyya, wala haikutuka kwako najisi ya kidhahiri wala kimaanawi. Sasa kidhahiri hii najisi inajulikana, damu, choo kikubwa, choo kidogo, wala maanawi, wala uchafu wa kimaanawi, mtu akawa ana yale mambo amradhi alqalbi yale, kiburi, asadi, riya, ujubu, hiqdu, anaweza kuwa kusudia hivyo. Wa tahara bi fathi alhai wa najusa bi dhammi aljimi. Kwa hivyo taharta fala najusta. Wa fi tajridi, katika kitabu hicho cha hadithi at-tajrid libni al-Masjid, liibni al-Musjidi, cha huyu Ibn al-Musjidi rahimahullah, qala al-Mutawalli war-Ruyani, wamesema hao rahmatullah alayhima, ruwiya amepokewa anna Aliyan radhiyallahu anhu, kwamba sayyidina Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam qala, amesema lirajulin, kumwambia mtu, kharaja min alhammam, yule mtu ametoka kwenye hamamu, ambia taharta fala najusta. Wa inda Ali yahudiyun, na hapo kwa Sayyidina Ali yuko ubavuni kwake kuna Myahudi. Faqala lirajulin, yule Myahudi yule akamwambia yule mtu aliomba maneno na Sayyidina Ali kwamba taharta fala najusta. Baada ya kusema maneno haya na Sayyidina Ali kumwambia yule mtu atoka kwenye hamamu, yule Myahudi akamwambia yule mtu, akamwambia hala ajabta amira almu'minina, hivi mbona humjibu huyu amiri mu'minina, singemjibu? Faqultu, yule mtu yule akasema sa'idta wala shaqaita wala shaqita, umesuudika wala hukuwa muovu. Na yeye akajibu hivyo yule mtu kumwambia Sayyidina Ali. Faqala Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Imam Ali radhiyallahu anhu akasema alhikmatu dhallatu lmumini khudhuha walau min afwahi lmushrikin. Intaha. Hikma hii ilmu ni kitu chenye kumpotea mtu aliyekuwa mumin. Kwa hivyo ichukueni japo kutoka kwenye midomo ya washirikina, maadamu ni ilmu chukua hata kutoka katika midomo ya washirikina. Haya maneno ya Sayyidina Ali amesema humu ndani, intaha. Na pia Mtume pia akatuambia alhikmatu dhalatul mu'mini ainama wajadaha akhadhaha. Hikma, ilmu ni kitu ambacho kimempotea Mungu, popote akiipata, maana unajua hii ilmu itamfaa, itamnufaisha, akhadhaha, ataichukua. Sayyidina Imamu Ash-Shafi'i radhiallahu anhu alimuuliza mbedui mmoja, mbona mimi namuona mbwa akitaka kukojoa mpaka ainue mguu, mbwa dume, sijafahamu vipi, mbona mpaka ainue mguu juu mbwa dume? Yule mbedui yule akamwambia, mbwa akibalekhe akitaka kukojoa ndio huinua mguu juu, kama hakubalekhe hainui mguu juu. Kwa hivyo akapata elimu Imam Shafi kwa huyu mbedui. Siku hiyo akawa amekaa, akatokea mbedui, Imam Shafi akainuka, watu wakashangaa, akaa na watu wake, ambia vipi? Sema mimi pata faida kwake huyu. Zama maimamu wakubwa wenye elimu zao wanavyothamini elimu, kitu kidogo tukapata faida, lakini kamuinukia. Yote kuonyesha kwamba hana kiburi, hana kujiona, hana kujikuza. Kwa faida aliyopewa ya mbwa akitaka kukojoa, mbwa dume, kumbe yule mwenye kuinua mguu ule wakabalehe yule, na yule ambaye alikuwa akitaka kukojoa hainui mguu juu, bado hajabaleghe, kidume, mbwa dume. Tayib. Kwa hivyo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khudhul hikma walau min afwahi almajanini, chukueni hikma japo hata kwenye midomo ya wenda wazimu. Wenda wazimu si kila maneno atakayesema ni ya wazimu. Anza kafyatua neno la hikma ukashangaa wewe, ukasema oh, huyu kasema neno mbona kubwa leo. Kwa hivyo elimu popote ukiipata ichukue, maadamu ni elimu itakuwa na manufaa. Hikma pia humu ndani anasema wa fi wusuli al-amani lisuyuti rahimahullahu fi Firdausi, katika usul amani ya Imamu, kitabu hicho cha Imam Suyuti anasema fi Firdausi, anasema katika liomo na kitabu cha Firdausi, min hadithi ibn Umar, inatokana na hadithi Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala li Abi Bakari wa Umar, alisema kwamba Sayyidina Bakar Sayyidina Umar, waqad kharaja min alhammam, hakika wao wametoka katika hammam. Akamwambia nini? Taba hammamukuma, itengee au imetengea inshallah hamamu yenu imekuwa nzuri inshallah, mmetoka tahara, toka safi. Na maneno hapa tena sikuyafahamu, anasema lakin bidhu, sijui bidhu lahu waladu fi musnadihi falam yadhkur lahu isnadan inta wasayati fi hadha mazid, takuja mbele. Mas'alatun, mas'ala. Hapana, haya ndio tushasoma. Naam, ndio anasema mas'alatu, mas'ala idha ibtada al-maru al-murur alayhi, atakapoanza mwenye kupita, al-murur alayhi, yule anayepitiwa. Qala faqala, akasema sabahaka Allahu bil khairi. Wewe umekaa kitako, kuna mtu anakupitia akakwambia maneno haya, sabahaka bil khairi, sabahaka Allahu bil khairi. Naam, au bisaada, maana yake sabahaka Allahu bisaada, au akamwambia qawwaka Allahu, au akamwambia qawwaka Allah. Hii ufasiri vipi? Sabahaka Allahu bi khairi, maana yake akupambaushia wewe Mwenyezi Mungu asubuhi ya khairi, itakuwa ndio tafsiri yake. Au bisaada, akupambaushia wewe Mwenyezi Mungu hiyo asubuhi kwa saada, maana kwa wema. Au qawwaka Allah, akutie nguvu wewe Mwenyezi Mungu. Au la auhasha Allah minka, Mwenyezi Mungu asikutie kinyezi wewe, maana asikutie unyonge ukanyongeka, mafahamu eh? Minka kwako. Au ghaira dhalika, au maamkizi mengine sio kwa hayo, min al-alfadhi allati yasta'miluha an-nas, katika matamshi au matamko ambayo wanayatumia watu fil ada, kidesturi. Akisema hivi sasa kwa kupitia mtu anasema maneno kama vipi, Panatakiwa jawabu au ni vipi? Ndio anasema kwa Imam Nawawi rahimahullah, lam yastahiqa jawaban, hajastahili kupewa jawabu. Lakini huko kwetu ndio hivyo, nafungua macho nasikia tu sabah alkhair, sabah alkhair, msal khairi, msal khairi, sabah alkhairi, sabah alkhairi. Lakini wenyewe Waarabu sema sabahaka Allah. Hata maibadhi kwenye msikiti yao kisha kuswali sala zao, kisha wanatumia ndio sabahaka Allah, kwa jioni masaaka Allah, ndio anaitikia. Lakini hakustahili kupewa jawabu mtu akileta maamkizi kama hayo, Hajastahili kupewa jawabu. Je, itakuwa jeuri au vipi sasa? Sasa tusikilize mwisho. Lakini lau daa lahu kubala dhalika, lao alimwombea dua tu mbele ya hapo, kana hasanan, iko uzuri. Illa isipokuwa yeye huyo aliyopewa ile maamkizi, yeye angemwombea dua ingekuwa uzuri, lakini hasan ingekuwa uzuri. Lakini lau daa lahu kubala dhalika kana hasanan, lau angemwombea dua ingekuwa ni uzuri. Illa isipokuwa an yatruka jawabahu bilkulliya, iliyokuwa hasan uzuri zaidi ni kuacha kumjibu kabisa, asimwambie chochote. Sawa. Sababu zajran lahu, kwa ajili ya kumkemea tu, kama kumkemea vile, mbona kujibu kitu, hajaniambia lolote. Mwambie sabahaka Allahu bil khairi, sabahaka Allahu bis saada, qawwaka Allahu, hajajibu chochote. Imekuwaje hii kunyamaza kimya? Itakuwa zajran lahu, kama kumkemea. Awache desturi hii, haya si maamkizi ya Kiislamu. Uislamu umeleta maamkizi, natakiwa tuyafuate, unapata thawabu bwana. Inakuwaje unaleta maamkizi ya maajabu maajabu? Sema asalamu alaikum unapata 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi unapata 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Ziko na nyingine zimeongezwa kwenye vitabu vingi vingine mpaka 50. Pia ndani ya al-Adhkari wa rahmatullahi alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu wa ridwanuhu, ndani ya Fathul Muin kataja itaongezeka msamaha na rehema zote, wa maghfiratuhu wa ridwanu wa radhi zote kubwa hizo, si bid'a, ipo mpaka ndani ya hadithi. Tumesoma ndani ya hii al-Adhkari, nakumbuka hii Adhkari au katika Riyadhus Salihin ipo hiyo, na ndani Fathul Muin kataja, nakumbuka. Illa isipokuwa anyatuka jawaba bilkulliya, isipokuwa ni kuacha kumjibu kabisa, zajran lahu, kwa ajili ya kumkemea, fi takhallufihi wa ihmalihi salam, kwa sababu kukhalifu kwake na kuacha kwake ile kutoa salamu, akapuza. Ona wazi hizi kuna maamkizi mengi bwana, vijana wanamkiana huko nje, wengine nagham, utasikia mtu nagham nini, bwana kama huyu nagham nagham, wengine nje ye ziko zimeingia mtaani, wengine nam. Kwa bwana mmoja katika wapishi katika msikiti wa Hindi Nashi naye tukia nam. Sasa nini mtolea ni salamu? Basi mtoto alikuwa mtoto tukimkuta mtu nam, naye tukia nam. Iko hai mpaka leo kwa kundi hivi uko Kiponda pale, alikuwa anakuja msikiti wa India hapo. Sasa lazima mkizi bwana. Sasa shetani anaingiza kati, msipate thawabu bure, na thawabu ziko nyepesi rahisi kuzipata kwa salamu tu. Assalamu alaykum, thawabu 10 hizo. Kutoa kwa ikhlasi, na inaweza kupata thawabu zaidi kwa unatoa kwa ikhlasi, kwa usafi kabisa. Sasa mtu anatoa salamu kama hana budi, kachoka au basi tu, au yule anayetoa salamu anaitikia tu, anajua nikitoitikia nitapata dhambi. Haiwezi kulingana, anaitikia kwa raha zake na kwa furaha na kutakia na kuijua maana salamu. Haiwezi kulingana. Basi kila mmoja ana nia yake ndani ya moyo wake. Wataadiba lahu, na pia kumnyamazia kote ko itakuwa sababu kukhalifu kwake na kupuuza kwake salamu, na pia itakuwa ni kumtia adabu, kumfundisha adabu. Wataadiba lahu wa li ghairi, na kwa mwingine. Kwa sababu gani? Fil itinai bil ibtidai bisalam, kwa ajili ya kujipotolea, yani kujishughulisha kwa ajili ya kuanza mtu kutoa salamu. Hakuna kutoa maneno yasiokuwa maamkizi ya Kiislamu. Toa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaykum.
Kwa sabahaka Allah bil khair. Basi shetani tu basi. Tayib. Anasema illa an yatruka, isipokuwa akiwacha jawabu kujibu bilkulia, anasema ndani ya sherehe fayakunu tarku du'a lahu hasanan, itakuwa kule kuacha dua kwa ule kumwombea dua ile itakuwa ni uzuri, anyamaze, itakuwa uzuri zaidi. Lima fi min alba'thi ala al-itinai bi sunna, kwa yale yaliyomo ndani yake katika kupelekea juu ya kujipotolea, yani kujishughulisha bisunna na sunna ya Mtume sallam, walihtimam, kufanya himma bishaniha, shani ya jambo hilo sunna, wa mahalu, na mahali pake hapo, ma mahala pake, wa mahalu ma lam yatarattab ala tarki mafsada, muda hajapandamana katika kule kuacha kumjibu japo jawabu yoyote naye afurahi, kama hapajatokea uharibifu. Kiona kama itakuwa zajiran wa taadiban, basi nyamaza. Kiona kitu nyamaza hapa, tutakuwa na mzozo hapa, tutakuja kugombana, basi liepuke hilo, tutagombana. Sawa eh? Sabahaka Allah bil khair, sabahaka Allah bil khair, basi kuondosha le mzozo. Faslun, pambanuzi. Idha arada taqbila yada ghairihi, mtu akitaka kubusu mkono wa mtu mwingine, tatizo mtu akitaka kubusu mkono wa mtu mwingine, in kana dhalika lizuhdihi, ikiwa kutakumbusu huyo jamaa atakumbusu kwa sababu ya zuhudi yake. Zuhudi ni mtu kuipa nyongo dunia, kaipuza hataki na matamanio ya kidunia haya, ndio zuhudi. Mzahid anaitwa. Mnambusu kwa sababu ya zuhudi yake, wa salahi, na kwa sababu ya kutengea kwake, huyu mtu mwema huyu, au ilmihi, unambusu kwa sababu ya ilmu yake alionayo, au sharafi, au kwa sababu ya utukufu wake katika mambo ambayo sitakiwa, unambusu tu kwa sababu sharifu. Kwa nini unambusu? Kataja Imam Nawawi basi, sharafi, sharafu yake, wasianati, na siana, kujikinga kwake, yani kujiepusha na mambo machafu, kajikinga, jihifadhi, kujihifadhi kwake, au nahwu dhalika, au mfano hayo, min al-umuri diniya, katika mambo ya kidini, tunaonekana na hadhi. Lam yukrah, si karaha, bali yustahabu. Sikiliza maneno anasema Mnawi, bali napendekezwa mtu kufanya kumbusu mtu mwanachuoni, mimi nambusu huyu mtu mwema, anajulikana, watu wote wamemkubali, nambusu mimi. Wa in kana li ghina, ikiwa kwa sababu ya utajiri wake, jamaa tajiri, mzee mapesa huyu, acha tumbusu hapa, tataharaka, tatia mikono mfukoni, atupa chochote. Na wa dunia, na kwa sababu dunia yake ana cheo kubwa, wa sarwati sarwa, wa shaukati, kwa sababu ya nguvu zake, ana nguvu fahamu, na watu nyuma yake, ana nguvu. Wajahati, na kwa sababu ya jaha yake, kama cheo chake aliokuwa nacho, inda ahli dunia, kwa watu wa dunia, julikana mbunge, waziri, nani, wanahwa dhalika, wanahwi dhalika, na mfano hayo, fahuwa makruhun shadid alkaraha, karaha kweli kweli, tena ukali wa karaha. Simbusu mtu kwamba kwa sababu ya hadhi yake kama hivi, fahamu eh? Lakini utakuta nchi nyingine za wafalme anaweka sele mkono mfalme, watu wanambusu, lakini sharifu akibusiwa tu ndo makosa, litazungumzwa ndani ya mimbari, ndani ya mihadhara, lakini hawaoni wale watawala wengine wameweka mikono sasa hivi, watu wanakwenda na wabusu, wale hawaoni, inaonekana masharifu tu akibusiwa basi. Waqala almutawalli, na amesema al-Imam Mutawalli min ashabina, katika ashabi Shafi'i rahmatullah alayhim, la yajuzu, haijuzu kabisa. Fa ashara ila annahu haram, yeye akaashiria kwamba ni haramu kuwabusu watu kwa mtindo huu, kwamba wao kwa sababu ya cheo kubwa, kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya shauka yake, ile jaha yake ile katika dunia, haramu kuwabusu watu kwa njia kama hiyo. Ama kwa Mtume za salam tutakuja kuona mbele kwa watu wanambusu maswahaba Mtume, wanambusu mpaka miguu. Watu Ama masharifu vipi wanabusu? Huyo Imamu Zaid, huyu Zaid bin Thabit, huyu siku moja alisalia maiti. Baada ya kumaliza kusalia maiti, mnyama wake alikuwa akafungua siku kamba, akaja Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote hao, akashika ile kamba yule mnyama wake yule, akamwambia khaliha ya ibna ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamwache mnyama bwana, usimshike ewe mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likubaraina wa ulamaina, ambaye hivi vikatuamrisha Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam tuwafanyie wakubwa wetu na ulama wetu, tuwaheshimu, tuwatukuze, tuwafanyie mambo kama. Ambia hivyo, ambia naam. Na yeye akakamata mkono wake akambusu huyu Zaid bin Thabit, akakamata mkono wa Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhum akaubusu, akamwambia ha, na wewe unafanyaje? Ambia hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahli baitihi, hivi hivi ametuamrisha Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa ahli baiti wake, tukakuta tuwabusu. Kwa hivyo hilo likawa kama limepata nasi. Katia maneno haya nafikiri ndani ya hii sherehe ya Minhaj al-Abidina Subulu, nasemaje sherehe yake inaitwaje?
Siraji Talib.
Sherehe ya Minhaj al-Abidin, jina lake limetoka na Siraju Talibin, Siraju Talibin, Siraju Talibin, Siraju Talibin, sherehe ya hii Minhaj al-Abidin ya Imam Ghazali, na sherehe yake inaitwa Siraju Talibin.
Siraji. Siraji.
Tatia maelezo ndani. Kwa hivyo kuna nasi ya kubusiwa masharifu wa ahli bait wa Mtume sallam, anayetaka tabusu, asiyetaka basi. Anayebusu anabusu kwa anajua nini anafanya, na yule aliyokuwa hataki kubusu anabusu, hataki kubusu anajua nini, kwa sababu gani hataki kubusu, anajua mwenyewe. Hatunaja kumuuliza kwa nini hutaki kubusu wewe, na yule anayebusu anaja kumuuliza unabusia kwa jambo gani wewe? Basi kuna ugomvi, hakuna ugomvi. Kule Sham kule alituambia ule Said Muhammad Kailani yule aliyokuja, anasema kuna mtu kule Sham sio sharifu, anajua masharifu kwa harufu. Sham kuna mawalii wengi sana, Syria huko wapi, kote Palestine yote Sham ndio. Anasema anajua masharifu kwa harufu tu basi. Sasa hivi kuna watu wajitokeza wanajiita masharifu. Ya reti mtu huyo kama tulikuwa naye kama hapa. Akaja akawa aki watu wengine akiwa na kashfu hakubali, anamkashifu mtu. Wewe si sharifu, mbona unajitia sharifu? Unafahamu eh? Anajua kwa harufu. Na kuna wanaosema kwamba ukimnusa, sio kuna kubusu na kunusa. Ukinusa mkono sharifu upate ugonjwa wa baras nini wa judham wa ukoma. Unabusu sasa kwa lengo, unajua humu mna damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi upate na ugonjwa wa judham wa ukoma. Kamata mkono ule uko ndio kushumwe. Alafu kuna kubusu. Watu wanafanyana, lakini ubaya tu asifanywe sharifu basi. Ubaya watu utatokea akifanywa sharifu, itakuwa haifai. Vita vyote hivi ndani ya Uislamu yote yamewazungukia watu hawa, kwa sababu ni mambo ndio wanaoyafanya. Kija kwenye maulidi, kwenye dhikiri, talqini, mambo yote hawa ndio wanaongoza hayo. Sasa ilipokuwa hawa ndio wanaongoza, kwa hivyo sisi tupige vita vitu vyote hivi, na wala hajaweza kuviondosha. Kwa hiyo hiyo ni faida katika kuushumu mkono wa mtu aliyekuwa sharifu na kuubusu. Maadamu imekuja nasi utapata thawabu. Bora una husnu dhanni, kwa unafanya kwa istizai, Mungu anaona. Yuko mmoja tunataniana mimi naye, ananiambia mimi siwezi kustahamili kukuona wewe. Sitaki kutaja lake, nikamwambia uache akhi wewe, ananiambia naam, kuna kitu kinashughulisha ndani ya moyo wangu. Nini kinakushughulisha? Anasema hii damu ya Mtume ndio inashughulisha mimi. Niachie bwana nibusu. Namwachia nabusu, nikamwambia wala bwana, nakuachia bwana, kama kweli ndio unaona kwamba inakukereketa mpaka ufanye hivyo, sawa. Yupo anakuja darasani la asiri, basi ningefurahi ingekuwa yupo sasa hivi hapa, angeniambia ungenitaka ungenitaja mimi pote mbali. Basi kwa hivyo nafikiri tufike hapa. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea kuhusu sasa kubusiwa kwa Mtume za salam. Kuja masahaba akambusu Mtume salam, mikono yake, miguu yake. Kule Yemen kule huko Hadramaut ale Sharifu anabusiwa mikono, lakini kule Shimali kule Sanaa wapi, wanawabusu vichwa kwenye vipaji vya uso. Wale masharifu wanabusiwa kwenye vipaji vya uso, wanawabusu. Mfahamu? Kwa hiyo alafu kuna mtu kumbusu mzee wake, fahamu? Sasa hivi ipo busu mzee wake mkono, tena wanaongeza sasa chumvi zaidi kuliko hata kuna kufanywa masharifu. Tabusiwa kichwa, mikono, akumbatie baba, hata sharifu afanyie. Haya, tufike hapo inshallah taala. Kesho tutakuja kuendelea na hii sehemu tuliokuwa tumeitaja. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.